Hapa wala hapana sababu yoyote ya kutokea ajali. Mnaona eneo lote ni eneo ambalo barabara imenyooka, hakuna mlima, hakuna nini. Na kwa hiyo hapa kwa kweli tutalaumu tu namna isiyokuwa nzuri ya uendeshaji wa magari, kwa sababu pangekuwa pana msongamano wa magari, pangekuwa pana kilima, pangekuwa, lakini mahali pa wazi, na kwa hiyo utaweza kuona kwamba hapa ni uzembe tu wa madereva, na hasa huyo dereva alikuwa anasemekana kwamba alikuwa anataka kuovertake na akaona gari lingine mbele, akarudi akaja akamsukuma huyu, na kwa hiyo huyu amegongwa kwa nyuma, na kwa hiyo gari inapogongwa kwa nyuma mara nyingi kwa kweli anayegonga sometimes anaweza akawa ndo mwenye.
Ikaona gari mbele, ikabidi irudi nyuma, kurudi nyuma ndio ikabanwa hii nafasi sasa, ikabidi igonge nyuma, kugongwa nyuma ndio ikadumbukia huku kwenye hili daraja.
Chanzo cha ajali ni nini unaona?
Yaani chanzo cha ajali kabisa.
Yule wa kwanza aliyekuwa anasema kwamba hii Costa hii imegongwa kwa nyuma na basi ya nani ya Pension. Alikuwa na overtake ile ya upande ile basi kubwa. Akaona mbele kuna gari nyingine ndio akairudisha tena. Ndio akaja akaigonga sana hiyo hii Costa.